Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Mtazamaji wapenda, kwa mara nyingine ya pili tena pale tulipoachia tuendelea na safari yetu. La tahzan, usihuzunike. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa atakayekataa. Kuna mtu mmoja hataki kuingia peponi. Bila shaka wajiuliza, ni nani huyo ambaye hataki kuingia peponi? Swali hilo hilo ndilo walilomuuliza masahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni nani ambaye hataki kuingia peponi? Faljanna, basi hiyo pepo, silatallahi alghaliya, ni bidhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyo ghali. Wako wapi watakaoinunua hiyo pepo? Na kukumbusha kuwa furaha ya kihakika iko peponi kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amma alladhina su'idu fa fil janna, hakika wale waliopata saada ya kihakika na kikweli ni wale watakaoingia katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, pepo ambayo kwa pita mito chini yake, mito ya maziwa yaliyo masafi ambayo hayaharibiki ladha yake, mito ya asali safi, mito ya maji masafi, starehe za kudumu ambazo zipo ndani ya pepo. Bali kubwa zaidi ambayo yamo katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni watu kupata radhi zake Allah Tabaraka Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wa peponi ataiondoa kile kizuizi ambacho kilikuwa baina yake na waja wake. Watu wote wema watakaokuwa peponi watamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama wanavyouona mwezi. Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa hao watu watakaokuwa ashabul janna, innahu waliyu dhalik wal qadir alayhi. Ni nani huyo ambaye hataki kuingia peponi? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na yule atakayeniasi mimi ndiye ambaye amekataa kuingia peponi. Ina maana atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atakayemtii Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyo atafaulu kuingia peponi. Na atakayemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atakayemwasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyo ataingia jahannam. Asema nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Waman ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannam, atakayemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakayemwasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika yeye ataipata jahannam. La ilaha illa Allah, khalidina fiha abada. Ni yapi matunda, ni yapi faida za Muislamu au mja kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Faida ya kwanza ni kupata kufaulu kukubwa. Asema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Allah tabaraka ta'ala asema, waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakayemtii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ifaulu kufaulu kukubwa, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kufaulu. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faza, atakayeepushwa na jahannam na kuingizwa peponi huyo amefaulu. Wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua kufaulu. Tena Allah tabaraka ta'ala asema, la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, hawatakuwa sawa watu wa motoni na watu wa peponi. Ashabul jannati humul faizun, watu wa peponi bila shaka hao ndio watu waliofaulu. Katika matunda ya mtu kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kupata rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa wataka kurehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataka kuwa miongoni mwa waja waliopata rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtii Mwenyezi Mungu na mtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema Allah tabaraka ta'ala, wa atiu Allah war rasula la'allakum turhamun, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili mupate kurehemiwa. Katika faida na katika matunda ya mtu kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kuinuliwa daraja, kupata daraja ya hali ya juu akhira, kuwa pamoja na manabii, kuwa pamoja na wema, kuwa katika pepo ya hali ya juu Firdausil A'la. Asema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mtu aliyejipamba na sifa ya kumtii na kumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Asema Allah tabaraka taala, waman yutii llaha warasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafika. Yule atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakayemtii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyo atakuwa pamoja na wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha, wakiwemo manabii, siddiqin, wakiwemo mashuhada, wakiwemo na wema wote, na huo ndio urafiki mzuri atakaopata yule ambaye atamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam huko peponi. Katika matunda ya mtu kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kuingia peponi. Je, wataka kuwa mtu wa peponi? Ikiwa wataka kuwa mtu wa peponi, mtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema nini Allah tabaraka ta'ala? Tilka hududullah wa man yuti'i llaha wa rasulahu yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Yule atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atakayemtii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ataingia peponi, pepo ambayo inapita chini yake mito. Kuna mito ya asali, kuna mito ya maziwa masafi ambayo hayaharibiki ladha yake, kuna mito ya maji masafi ambayo hayavundi wala hayana harufu mbaya, maji mazuri kabisa. Yote hayo ni mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia wale ambao watamtii yeye na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna mito ya asali safi. Bado hujatosheka, wataka kuwa mtu wa peponi? Basi kuna jambo dogo sana. Jambo hili ukidumu nalo na ukiwa na yakini na ukiwa na hakika na ukitarajia kuipata pepo, bila shaka wewe utakuwa ni mtu wa peponi. Wataka kuwa mtu wa peponi? Na hisi wazi watamani na wasema bila shaka mimi natamani kuwa katika watu wa peponi. Kuna jambo kidumu nalo, bila shaka wakati wowote utakapoondoka na Mwenyezi Mungu atakapokuita, tarajia kuwa katika watu wa peponi. Ni jambo gani? Jambo lenyewe ni dhikrullah, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu ambaye ataishi katika ulimwengu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataishi katika ardhi ya Mola Subhana, hana uradi wowote, yaakul wa yatamatta, iwala iwanywa, yustarehe kama anavyostarehe wanyama. Wallahi yuko kwenye hasara kubwa sana. Kuna jambo Muislamu akidumu nalo, bila shaka atakuwa katika watu wa peponi. Jambo lenyewe ni dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibidishe sana kuihifadhi duau sayyidul istighfar, dua ya bwana wa istighfar. Ndiye kuingia peponi ni rahisi sana. Maneno tu uyaseme wakati wowote, ukifa wewe ni mtana ni usiku, wewe ni katika watu wa peponi. Asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu, anin nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema sayyidul istighfar, bwana wa istighfar, antaqul, ni mtu kusema haya maneno: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta Haya maneno asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, waman qalaha minan nahari muqinan biha famata min yawmihi qabla an yumsiya fahuwa min ahli aljanna. Allahu akbar! Maneno haya atakayeyasema mja mchana hali ya kuwa na yakini kwa haya anayoyasema, akafa katika mchana ule au katika siku ile, kabla hakuja kutwa, kabla hakujaingia jioni, fahuwa min ahli aljanna, basi yeye ni katika watu wa peponi. Allahu akbar! Maneno tu. Waman qalaha, na yule atakayesema maneno haya akayarejelea tena kwa mara ya pili, minal laili, akajaliwa kufika usiku, wa huwa muqinun biha, akawa na yaqini jioni kuingia akayarejelea tena, famata qabla an yusbiha, akafa kabla hakuja kucha, hakujaingia asubuhi, fahuwa min ahli aljanna, basi yeye ni katika watu wa peponi. Ukitaka kuwa katika watu wa peponi, asubuhi ukiamka yaseme maneno haya, na jioni ikiingia vile vile yaregelee maneno haya haya uyaseme, ili wakati wowote Mwenyezi Mungu atakapokuita uwe katika watu wa peponi. Bila shaka na hisi wazi hapo ulipo wasema, kuanzia leo na kuanzia wakati huu mimi nitaanza kuyasema haya maneno, na hisi wazi pengine hapo ulipo wayaanza kuyasema maneno haya. Bado nakuuliza tena, wataka kuwa katika watu wa peponi? Kuna jambo ambalo kwamba jambo hili ukishikamana nalo hamuna shaka peponi ushafika. Tarajia kuwa pepo ndiyo makazi yako. Tarajia kuwa pepo ndiko kwako. Jambo halina shaka. Mwenyezi Mungu maneno yake ni ya ukweli, si ya uongo kabisa. Waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha. Hakuna mkweli zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwenye ukweli wa mazungumzo kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu la yukhliful mi'ad, analoahidi ndio hulitekeleza. Sifa zote za ukamilifu anazo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hana upungufu. Nashangazwa na mtu ambaye atamuelekea mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshtakia matatizo yake yote yanayomsibu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali huyo anayemshtakia na huyo anayemwelekea yeye mwenyewe hajitoshelezi. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa hataki mshirika. Ni jambo gani ambalo ukishikamana nalo kisawasawa, ukishikamana nalo kihakika, peponi ushafika? Walijua ni jambo gani? Je, umelisahau? Je, umeghafilika nalo? Ikiwa hulijui nitakujuza, ikiwa umesahau nitakukumbusha, na ikiwa umeghafilika nalo vile vile nitakutanabahisha. Usende mbali mtazamaji wetu mheshimiwa, tupate pumziko fupi. Walil hadithi bakia. Barakallahu fikum.